Wahanga kama ulivyosikia waliopata janga la moto tarehe 11 na zilikuwepo kaya 17 kwenye hilo jengo moja. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tulisaidiana nao baada ya kutokea janga hilo. Nafikiri wewe ukiwa uko Dodoma na tulikupa taarifa na ukatuma mwakilishi alifika kuja kutufariji wakati tunaendelea na shughuli zile. Kwa hiyo kama leo umefika, basi hawa ndio wahanga, karibu kuongea nao. Labda kabla ya kuongea nao nimkaribishe, mpe mtendaji ili akupe yale tuliyofanya kwa ufupi baada ya janga hili kutokea. Tulifanya nini?
Mheshimiwa Mbunge, baada ya tukio hili kutokea, sisi tulipata taarifa kama viongozi na tulifika hapa asubuhi kwa wakati, tukaona hali halisi, tukapeleka taarifa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa maana ofisi ya DC. Na ofisi ya DC walifika hapa, wakaona hali halisi na kuzungumza na wahanga na wakatupa maelekezo tuendelee kukusanya michango kutoka kwa wadau kwa ajili ya kuwasaidia wahanga. Tulifanya hivyo, tuliweza kushiriki nao kwa muda wa siku 3 tukiwa hapa, tukila pamoja nao na kuendelea kukusanya ile michango kutoka kwa wadau. Na baada ya siku 3 tuliweza kugawa ile michango kutoka kwa wadau iliyokuwa imepatikana. Miongoni mwao ilikuwa ni chakula kwa maana ya mahindi, mafuta ya kupikia, mchele, sukari, vyombo vilivyokuwa vimepatikana vichache na nguo ambazo zililetwa na wadau. Lakini siku iliyofuata tuliweza kukaa na kufanya tathmini ya michango ya fedha ambayo ilipatikana na tukakubaliana kwamba tuwapatie magodoro kwa sababu wote walikuwa wamepoteza magodoro. Kwa hiyo kaya 16 walipata godoro moja moja pamoja na hivyo vitu vingine.
Okay,
Na tulipokea maelekezo mengine tuendelee kupokea michango ya wadau waliokuwa wakiendelea kuleta kwa muda wa wiki moja. Tulifanya hivyo na kile kilichokuwa kimepatikana siku ya mwisho ya wiki tulikigawa kwao pia, kama jinsi ambavyo walikubaliana na sisi tuliona inafaa.
okay.
Lakini kwa sababu walipoteza makazi, tulifanya jitihada za kuwatafutia mahali pa kukaa zile kaya chache ambazo hawakuwa na ndugu kabisa. Kaya 10 walikuwa kwa jamaa zao, ndugu na jamaa, lakini kaya 6 ilibidi tuwatafutie makazi. Wanajamii walijitolea vyumba ambavyo tuliwaelekeza wakawa wanaishi huko. Kwa Mheshimiwa Mbunge, mpaka sasa bado wanaendelea na shughuli zao, lakini wakiwa kwenye makazi ambayo si ya kwao baada ya kupoteza makazi. Naomba kuwasilisha.
Ndugu zangu wahanga wa tukio la moto, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Itifaki nimeizingatia. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa kutujalia afya njema, sababu yeye ni mwingi wa rehema wakati wote, lakini zaidi kuweza kunikutanisha na ninyi ndugu zangu. Zaidi pia namshukuru yeye kwa kuwanusuru na ghasia hiyo, kwa sababu kutoka salama ni kitu kingine na kuunguliwa na vitu ni kitu kingine. Neema aliyotujalia ya uhai ndiyo kubwa hasa kuliko vitu vilivyopotea, kwa sababu naamini vitu vilivyopotea ni vitu ambavyo mlivitafuta. Afya ikiwa njema, basi naamini utakuwa umerudi nyuma, lakini walau utakwenda taratibu na utaweza kupata hivyo vitu. Lakini nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wangu wa serikali wa eneo hili, lakini wa kata nzima kwa ujumla pia, na ndugu jamaa, marafiki na majirani ambao waliweza kuwakimbilia wenzetu hawa baada ya kukutwa na changamoto ambayo iliwakuta na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndugu viongozi, niwashukuru kwa upendo wenu, lakini zaidi kwa kutambua karama ambazo Mwenyezi Mungu amewapatieni za nafasi hii ya uongozi, sababu uongozi sio wa mambo mazuri tu, hata changamoto ni sehemu yako ya uongozi. Kwa mimi niwapongeze na niwashukuru kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Babati Mjini kwa namna ambavyo mmejitoa katika kuwasaidia wenzetu hawa walipopatwa na changamoto ya moto. Kwa namna ambavyo nilipokea taarifa kwa masikitiko, Lakini nilivyosikia hakuna ambaye amedhurika, ndiyo shukurani yangu ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu unaowaongoza wakifikwa na changamoto, changamoto ni ya kwako pia. Kwa hiyo niliposikia kwamba walau mmenusurika, basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikiamini ya kwamba sisi Watanzania wote ni wamoja, tumekuwa tuna upendo, tumekuwa tukikimbiliana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na imani kwamba kwa upendo ambao tumekuwa nao wakati wote, sidhani kama wenzetu watakuwa wamepata changamoto basi wakakosa hifadhi. Lakini ninatambua umahiri wa mzee wetu Mzee Isa ambaye ni mwenyekiti, lakini na viongozi wengine akiwepo mtendaji wetu wa kata na mtendaji wetu wa mtaa. Tunaamini ni watu ambao ni mahiri. Kwa hiyo nilijua tu kwa namna moja ama nyingine, nilivyoweza kusema na mheshimiwa diwani pia pamoja na katibu wangu, niamini watashirikiana na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Basi na mimi leo namshukuru Mwenyezi Mungu walau nimepata kibali cha kufika eneo hili, walau niweze kuwasalimia ndugu zangu, na mimi basi niweze kuwapa pole. Nimefika hapa ili basi na mimi niwakimbilie kwa tatizo ambalo limetokea. Na kabla sijaja pia niliuliza sasa nini hasa ninaweza kubebana nacho ili walau niwasaidie kidogo. Najua yaliyotokea siwezi kuyakava yote, lakini walau hata sehemu kidogo kama mwakilishi wenu niweze kuifanya. Sasa kwa sababu maana saa hizi watu wako kwenye kuhifadhiwa hifadhiwa, watu wanajitafuta tafuta. Basi na mimi nikasema nifike hapa, nikwambia basi nijue pia vyumba vyetu katika mitaa yetu hii kwa sasa vyumba vinaweza kupatikana kwa shilingi ngapi. Basi na ndugu zangu wakaniambia, basi na mimi nimekuja walau na fedha ambazo basi ninaweza nikawasaidieni hata mwezi mmoja mmoja, wakati mnaendelea kufanyaje bwana, mnaendelea kujitafuta, na ninaamini tutaendelea kushirikiana pale ambapo changamoto zinazidi. Mheshimiwa Mwenyekiti na mtendaji, tunapoona changamoto zinazidi zaidi, basi tutaendelea kusemezana, tuendelee kuona ni namna gani ambayo tunaweza kuendelea kugusagusa, kusapotiana. Lakini kwa siku hii ya leo walau nimekuja na pole ya sapoti ya mwezi mmoja mmoja, kwamba walau upate pa kuanzia, tukiamini ya kwamba pia Mwenyezi Mungu, jaribu linapotokea Mwenyezi Mungu pia huwa anatoa njia ya kutokea. Kwa hiyo tunaamini tukipata hata hapo basi pa kuanzia, basi na mambo mengine yataendelea. Kwa kupitia viongozi wenu, kama kuna jambo ambalo litakuwa lina ukakasi, basi tutaendelea kusemezana, na mimi nitaendelea kuona namna gani ambapo pia tutaendelea kushikana shikana hivyo hivyo kidogo kidogo. Najua siwezi kukava mambo mengi, lakini kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia, basi tutaendelea kushikana shikana hivyo hivyo. Zaidi mimi kama mwakilishi wenu naendelea kuwapeni pole, lakini naendelea kuahidi ushirikiano wakati wote. Mimi kama mwakilishi wenu nami nitashirikiana, lakini niambiwa kuna mwingine naye amepoteza cherehani nayo imeungua, ndiyo sehemu yake ya maisha yake. Basi tutaendelea kushauriana viongozi, tuone hiyo cherehani ina gharimu nini, wasamaria wema wengine nao wamefanya nini. Basi na kadri na mimi nitakapojaliwa, basi na mimi walau nifanye na mimi chochote, ili basi na yeye bwana yaweze kuendelea na majukumu yake ambayo alikuwa akiendelea nayo.